Alikufa miaka mingi za kitambo. Nimehisi nikisikia story yake ya shosho sio mtu mzuri. Sasa ona. Umeona sasa? Sasa kukataza mambo ya shosho sikii. Umeona mtoto wangu? Nimehisi nikimkataza.
Umesema Shosho hakuwa mtu mzuri.
Shosho hakuwa mtu mzuri. Shosho sio mtu mzuri.
Na sasa mbona alikuwa anafuata huyu? Wewe ulisikia
Sio mtu mzuri, nimesikia story yake sana.
Kwani aliuawa ama?
Nimeshinda nikimkataza sikii.
Anti yako wapi? Mama yako ako wapi?
Mamangu ametoka kidogo, lakini si alisema usikuje hapa tena.
Aki najua nilimkosea. Aki mimi naomba tu muongeleshe.
Amekataa kabisa. Kwanza amekataa na venye umekuja na hao watu wako wa kiroho.
Muongeleshe.
Sasa watu wa kiroho gani?
Aki tu mimi naomba tu. Mimi Aki tu nakuomba.
Sasa uonge na anti yako huyu arudi hapa.
Ongea tu na mama yako.
Huyu kwanza hata hawezi kubaliwa juu amekuja na mtoto na ako na mtoto mwenye amezaa na yeye huko nje.
Aki tu.
Sasa hata kama
Aki tu ongea na mama yako. Mimi najua tu nilimkosea. Aki ongea tu na yeye.
Mamangu hawezi kubali.
Nilijaribu kumuelezea hataki kusikia mpaka anamshika mashati.
Sasa hata kama si huyu ni mwanamke tu kama wewe, ni msichana tu kama wewe.
Hawezi kubali kwanza vile unakujanga na ule mshosho. Sasa huyo mshosho tena ni nani?
Mimi sikujangi na huyo mshosho. Ana si huyo mshosho anakujanga, mnamuonanga.
Shosho anamfuata.
Si mimi nakuja na yeye. Mimi nakujaje na mtu mwenye alikufa?
Sasa mimi sijui hiyo. Wewe Wewe enda tu.
Aki tu ongea na mama yako. Mimi naenda wapi?
Sasa ataenda
Wapi?
Aki mimi naenda wapi?
Juu ako karibu hata kukuja, akikupata hapa si unajua tu atakupokea.
Ati ako karibu kukuja.
Ameenda.
Na venye alininyonga.
Hayuko mbali.
Hayuko mbali, alienda kitambo anarudi.
Aki unaweza ongea naye. Unajua yeye ni mama yako, yeye ni mtoto wake. Ongea tu na yeye.
Nimejaribu kumwongelesha asikii.
Sasa tutafanya
Endelea tu kumuongelesha polepole.
Tutafanya namna gani hapa? Sema hivyo hata kama mamako karibu kukuja. Huyu ni msichana kama wewe vile tu unasema.
Unaweza ongea na yeye aki mimi tu nataka kumuelezea.
Si mimi
Hata hataki kusikia, namuelezea hasikii. Yeye tu ameshika mtumishi.
Kwani nikuulize. Wewe huyo shosho ushaimuona?
Sijai muona huyo mshosho mimi.
Hujai muona?
Sijai muona hata kidogo.
Hujaimsikia hata mamako akimtaja?
Sijai msikia.
Leo shosho ni nani? Na mbona huyo shosho anatokea huyu? Mbona asitokee wewe?
Mbona tutokee wewe?
Sasa mimi sijui.
Aki nafanya aje sasa? Aki tu ongea na mama yako.
Mama yangu amekataa. Nimejaribu kumwongelesha asikii.
Si tumekaa hapa na wewe, tumelelewa na wewe. Ongea tu na yeye. Aki tu anisamehe.
Maybe akikuja ujaribu kumwongelesha.
Namuongelesha aje na alikuwa anataka kututoa na panga. Alishika hawa aka
Sasa wewe ndio ulikuwa huku ndani anakwambia ulete panga.
Wewe unaweza ongea na yeye. Huyo ni mtoto wake.
Kama ulikataa kuleta panga, sasa unaweza muongelesha.
Sasa Mimi nitafanya aje?
Sawa, nitajaribu kumwongelesha.
Alikuwa anakuambia leta panga lakini hukuleta.
Si ndio alikuwa ndani.
Usikie nikwambia leta panga.
Aki tu ongea tu na yeye.
Sasa pia huyu ni wako ama ni wenyu?
Huyu ni wangu.
Sasa kama wewe uko na huyu vizuri, si tuhurumie huyu.
Mimi naenda wapi na mtoto mdogo?
Na na mtoto ataenda naye wapi?
Mtoto rika ya huyu naenda na yeye wapi?
Mi babake anamshughulikia.
Yaani hadi unacheka mwenzako ati juu baba yake anamshughulikia. Haufai kukuwa na hiyo roho. Usikuwe na hiyo roho.
Mimi sina hiyo, mi niko na roho ya utu, lakini sasa mama kama amekukataa, mi nitafanya aje? Pia mi niko tu hapa nimewekwa.
Si unaongea tu na yeye kama mtoto na mama.
Na si nyinyi mko tu rika moja.
Tumelelewa pamoja, tumepitia shida pamoja. So unisaidie tu, unisaidie tu.
Arudi tu.
Anti anikubali tu.
Sawa, nitajaribu kumjua.
Ai.
Lakini usiseme hivyo alafu, unajua usiseme hivyo alafu sisi tukitoka tena una ikuwe tena mambo ingine.
Ikuwe mambo ingine.
Na haiwezi kuwa hivyo tena.
Unajua hata unajua vizuri sina mahali. Nyinyi ndio familia.
So unajua huyu ana baba, ana mama.
Sina Sina mahali pa kuenda, wewe ndio familia. Sasa nikifukuza nitaenda kukaa kwa nani?
Na wewe nikaa unafurahi ama unafurahia venye huyu ako nje?
Ah, ah.
Mbona unasmile? Wewe nikaa unafurahia huyu ako nje.
Ana smile.
Wewe ni kama unataka sisi tuende, alafu hii nini? Ukiambia mamako useme tena tulikuja hapa.
Ah, siwezi sema kitu kama hiyo, wewe usilie. Utakaa tu hapa ndani.
Hapa mimi bado roho yangu iambii. Ama wewe unaona aje?
Unaweza hata hapa tuone kiwaka.
Unajua kama juu pia wewe unasema huyu shosho hujaimuona. Hmm? Huyu ndo anaona shosho. Hmm? Hata unavyoona wewe ni kama hapana. Nikuulize, mkikaa naye mlikuwa na amani?
Tulikuwa tuna amani.
Na mbona sasa hii mbona anakaa ni kama kuna Akuone huruma.
Hakuoni huruma. Kama anakuchekelea.
Ama mama yako amekuambia nini juu yake? Ah, usipigie mama, rudisha simu. Wewe ni kama unataka kupigia mama simu. Weka simu usipigie mama.
Sawa, simpigii.
Wewe ni kama unataka kupigia mama.
Hapa ni kama anataka kumpigia.
Eh, anataka usimpigie juu maybe unajua sasa ndio masaa yake kukuja hapa. Na mimi sitaki mtu akatwe na panga hapa. Kwa sababu sisi tunataka tu kujua kitu tu rahisi. Unaona huyu msichana, tujue huyo shosho ni nani.
Hata mtoto wangu si huyo shosho alienda na mtoto wangu.
Juu mama alisema vizuri, huyo shosho alikufa kitambo. Unaona?
Fanya aje?
Na kama mama alisema shosho alikufa kitambo, maybe anajua hiyo lineage venye iko mpaka kwa huyu.
Ni kweli.
Juu sasa shosho alienda na mtoto wa huyu. Mimi lazima tujue,
Hata mtoto ashaenda.
Lazima nijue huyo shosho ni nani. Najua huwezi anza kukimbizana na mtu au hujui alitoka na wapi.
Wapi? Unajua sasa huwezi kimbizana na mtu juu.
Wewe najua pia maybe wewe unajua, tuambie tu, maybe mama yako amekuambia.
Mi sijui huyo mshosho.
Usitufiche.
Usitufiche.
Tuambie tu ukweli.
Tuambie tu ukweli.
Haki.
Tuambie, mi hata sina la kusema.
Mi sijui huyo mshosho na sijai muona. Maybe uende kwa pasta akuombe.
Sasa sisi tuko hapa tunaomba.
Nimejaribu maombi, nimezunguka nikitafuta maombi.
Tuko hapa tunaomba.
Hata nilikuwa nawaambia ile siku naona shosho, nyinyi mnasema mimi niko na kichaa.
Mama yako alimkimbiza na panga akuja kukuambia.
Na panga. Kama tu umekaa tu hapa.
Tusiache pia wewe muone, si ndio? Hata mimi sioni hapa. Sasa nini? Unaona wewe bwana pia mimi sikuoni vizuri.
Itabidi tu turudi na yeye juu.
Mkiniacha tu anti atakuja, watanichapa hata wakiwa na yeye.
Utakufa wawili.
Mimi sitaki.
Sasa na wewe ni mama, najua mama yako amekwambia pale wewe shosho yuko.
Na huyu mama yako alienda wapi?
Mamangu alitoka kiasi.
Lakini mimi naona mama yako alikwambia juu wewe shosho na hutaki kutuambia.
Ama tumngoje tumuongeleshe.
Tuambie tu mara moja ndio huyu apate usaidizi.
Ama ngoja akikuja muongeleshe.
Usaidizi.
Sasa atakuja saa ngapi?
Hata tu unapanga.
Akuku akuwe.
Umesema ninaleta hapa madimoni.
Huyu mama ni mbaya. Mimi simngojei. Wewe unangojea kifo wewe, unangojea kifo.
Ni nani?
Na vile siku alikuwa anamshika.
Eh?
Au unaona vile ni nyonga.
Eh?
Hadi huku hadi mpaka saa hii hapa nauma.
Unangojea kifo. Mimi siwezi ngojea kifo. Sikudanganyi.
Haki, acheni kucheka.
Mimi mimi nasema, mimi nasema siwezi ngojea kifo mimi tena.
Sasa mimi niko kwa shida alafu mnacheka. Mnataka sasa mimi nikufe na nyinyi ndio mnafaa mnisaidie.
Eh. Unaona venye Busa alishikwa shikwa shati hivi. Eh, mimi siwezi.
Sasa mimi nikufe na mnafaa mnisaidie.
Ningetaa. Oh.
Hapana.
Mkiniacha hapa si nitakufa.
Siwezi ngojea.
Na hata mtoto sina.
Utangojea wewe kifo wewe.
Lakini tusimuogope.
Nakuuliza utangojea kifo. Unaona sasa hii sasa msaidizi yako. Sasa ataenda akuja kuchinja.
Wacha kusema hivyo. Hakuna mtu mwenye anakufa.
Sasa sasa ataleta panga haraka, si ndio?
Eh, haraka sana kwanza. Eh.
Hakuna mtu mwenye
Lakini wewe tuambie, najua mama yako amekwambia juu ya shosho. Mama yako amekwambia juu ya shosho. Na wewe ni kama unajua shosho. Tuambie tu ukweli.
Mamu hata mkienda aniongeleshangi yako tu vitu zake.
Eh, sasa tutafanya namna gani?
Sasa hizi ni mambo gani hizi?
Acha kudanganya.
Tutafanya namna gani?
Si ile siku alikuambia.
Hakuna kitu ameniambia.
Kama unajua.
Unajua vipi wewe?
Wewe tuambie tu ukweli. Mama yako ni kama amekwambia juu ya shosho.
Ni kama kuna siri zingine mamaka amekuambia anga juu ya huyu.
Tuongee tu kweli, tuongee basi tuongee. Basi ongee kweli. Sasa tuongee tu kweli. Mnangoja kifo tukae hapa tungojee kifo tena.
Wacha akuja tupate.
Hakuna mtu anakufa.
Mimi
Unaona vile ulishikwa shati wewe?
Lakini
lakini kama alinishika shati.
Utangojea kifo?
mimi nitangoja. Mimi niko na roho hata tuua.
Oh. Unakumbuka hiyo siku ile ilikuwa panga na tulikuwa hapa tunarusha hivi tunarusha huko.
Nilifunga mlango panga ikutoka.
Haya sasa leo ako hapa ataingia tu kwa nyumba na kichwa panga na alete.
Nitashika hiyo mlango. Tutashikilia hiyo mlango.
Wewe kwani unaogopa panga?
Wewe kifo.
Mimi mnisaidie.
Hata kama ni mahunja, hata kama ni nini. Kifo panga. Panga inakatana kila kitu.
Wewe wacha. Hata kama akuji leo akuji, lakini huyu hapana, unaona mimi bado wewe ngoja.
Unafaa ujue panga si ya kiroho. Panga si ya kiroho. Hii panga ni panga, ni panga.
Lakini sisi tutaisimamisha kiroho. Tutaisimamisha kiroho.
Tutaisimamisha.
Oh, sasa nataka kuona kama naonanga hivi wanafanya.
Yeah.
Ati hivi hakuna.
Ataileta hivi na tunasimamisha.
Haki, acheni mambo mengi.
Yes. Eh.
Msijaribu kumuongelesha.
Mbona huyu ana smile? Unajua mimi nashangaa.
Ana smile.
Wewe huyu anajua kitu lakini hataki kusema.
Hata
Anasimama smile.
Ama ametext mama yake, ama umetext mama hapa.
sijui, hebu angalia kwa hiyo simu.
Hebu tuangalie.
Haja text. Iko tu hapo.
Ana
Na mbona una smile? Wewe kuna kitu unajua lakini hutaki kutuambia. Ni nini mama amekuambia juu ya generation yao? Lineage yao, nini inawafuata?
Kwanza baba ya mtoto ako wapi?
Unataka tu nianze kuambia ni muende waambie mama yako ndo anze kunifuata huko.
Lazima tujue penye yako ndio tujue hiyo familia iko aje.
Sasa kama alipotea mimi nitajua ako wapi.
Unaona hizi swali anauliza. Baba ya mtoto ya huyu ako wapi?
Ni kama washaongea.
Kuna
Hao washaongea.
Washaongea.
Sasa ni mama na mtoto wake msichana.
Eh, eh,
Na huyu mtoto wake pia ako na mtoto, ako na mtoto. Na huyu alikuja hapa si wao, juu alisema yeye ni hata si anti kwa sababu anajua rafiki yeye ni anti ya ni mama ya huyu na mama yake na ule kazi na kazi sijui na nani.
eh, eh. Babake yaani ni mbali sana.
Yaani ni wa mbali huko hata si
Nataka tu mnisaidie tu.
Sana.
Haki mama yako asikuje hapo kukufa.
Tuambie, wewe najua unajua ukweli.
Ni kama huyo mshosho anatoka huko penye mzee wako hapo.
Si kwa mzee, hakuna mambo na mzee. Juu mzee safari. Si mimi nafuatwa. Na mama yako anasema
Maybe anakufuata hivyo ili urudi huko.
Sasa kama yeye ndo alinitoroka.
Anajua je wazazi wako wote wawili.
Huyo shosho anajua wazazi wawili.
Wake wawili.
Na wewe unasema huyo shosho anatoka kwa bwana ya huyu.
Mbona sio kijana?
Bwana ongei pale bwana huyu
Na bwana afuatwi.
Wewe sema ukweli.
ametoka, bwana afuatwi. Na hatujui bwana yake hata sisi.
Wasikia washaongea.
Unaona ndio hiyo, ndio hiyo Hiyo inaone kuna maneno washaongea hapo.
Washaongea ati inakuwa ni huko.
Sema tu
Sema tu ukweli. Unajua utapigwa na radi, utapigwa na radi kutoka mbinguni kama usemi ukweli.
Ile kiboko
Na unaona anacheka. Mimi nakwambia hapa kuna maneno. Unaona? Ona.
Anaona tu kimya hivi
Sisi tujiongeleshe. Najua tu sana sasa hawa wajinga wacha waongee, wataongea waende.
Wacha waongee waende.
Wacha wapatwe. Unaona hadi anaitikia. Wewe kuna kitu utaisema.
Itabidi tu tungoje huyu mama.
Unaona huyu akilia huyu anacheka. Nini ni muongea na mama yako juu ya huyu mnajua lakini hutaki kusema.
Wanaangaliana tu wakiwa wawili.
Wacha mamu akuje muongeleshe. Mimi nimeshindwa.
Hujashindwa, unajua lakini hutaki kusema. Unajua lakini hutaki kusema. Sema tu kweli.
Mimi siwezi tamka na mdomo yangu mpaka mamu atamke na mdomo yake.
Hapana, wacha nikwambie, huyu ni msichana kama wewe. Mama akikuja hapa tutapigwa mapanga hapa saa hii kama last time. Mimi sitaki kunyongwa.
Sijakataa.
Huyu mamako ni mkali. Nilishika tu hii mlango usitoke na panga.
Kama hiyo siku ulijishikilia, fanya hivi. Huyu ni msichana tu kama wewe. Tusaidie, tuambie kitu mama amekuambia juu yao huyo shosho na huko kwao, ndio tukijua saa hii tunafuatilia nini. Unaona? Kabla ya kuja hapo, unajua mimi hata nishaanza kuwa na wasiwasi. Unajua mimi anaweza kuja na niekelee kiboko ya mgongo.
Sasa nilimwambia unaogopa, akasema anaogopi. Wewe unaogopa?
Kitu ni anaweza kuja, unajua mimi naangalia huku. Anaweza kuja na niweke kiboko ya mgongo ama nipige tena makofi.
Nitamwekelea hivi Biblia na anguke chini.
Hiyo siku nilikuwa naweza Biblia hivi na hapo na nyegenya mali yako.
Lakini unajua tuko nini ya huyu. Na wewe nikuulize, kama umekaa hapa ukiona shosho, wewe ushaiwaambia huyu shosho ni nani? Hata sasa hata wewe hujui shosho ni nani, hata mimi nauliza swali.
Na nikiwaambia hata waniamini, sasa mimi nitafanya aje?
Na huyo shosho ashai kuongelesha.
Si alituongelesha akisema anachukua mtoto tukiwa na hawa.
Mtoto akaenda.
Juu nyinyi hamtaki kuamini.
Mtoto akaenda.
Alitutokea sisi na ona hata sina mtoto, mtoto alienda na
Sasa hii ni gani?
Huyu shosho ndo alichukua mtoto wake.
Heri wewe uko na wako, unamuona. Mimi sijui ni siku ngapi kama sioni mtoto wangu.
Sasa ni hao watu wako wakufungie mtoto wako arudi. Kama unawaamini.
Tumeomba, hata sisi hatujakunywa chai.
Unajua Tumekuja kutoka maombi venye unatuona hapa. Tumefunga.
Lakini tukasema tukuje tujue za huyu shosho bale.
Ona hata venye mdomo imekauka.
Sasa huyu anao kuvaa nguo za hawa. Because huku mmemkataa kuja.
Mmemkataa.
Mama anaogopa.
Hana kitu ya kuvaa. Kama tu ako tu na nywele hivi.
Wewe tuambie mama yako alikuambia nini juu ya familia yao. Na sisi ndio tukae tukijua. Tuambie tu saa hii tukae tukijua.
Mimi nakaa nikiwa rada.
Nataka tu nisaidie ni
Wewe shosho kama huyu anamuona, wewe hujamuona. Lakini kitu yeye anasema ni mama yako aliona shosho hapa. Na mimi najua venye alimuona anamjua. Tuambie tu kweli.
Ama wewe hajai kukuambia mama yako?
Mimi hajai niambie kitu yoyote.
Na mbona unauliza huyu ati bwana nini baba mtoto wako wapi?
Unajua isiri na mamako nyinyi wawili. Hamtaki tu kusaidia huyu.
Hamtaki kusema. Lazima
Mimi sijui mahali penye walimkosea. Nafaa ajichunguze vizuri akuja back.
Hata kama anapenda. Si unatuambia tu kweli.
Wewe unatuficha.
Wewe lazima ukuwe unajua.
Mko tu kitu moja na mamako.
Na mama yako. Hutaki
Unatuficha tu.
Mimi story zangu ninaona. Hawa washaongea na mama shaka chini.
Wako kitu kimoja.
Ndio huyo.
Tena nileta watu hapa.
Mimi sitaki.
Nilikwambia ati usilete watu hapa.
Lakini niliwaambia.
Hawa walinionyesha shosho, shosho.
Ndiye alikuja leo, si mimi.
Kwa nini tena mmerudi?
Nilikuambia auntie atakuja.
Hapana. Hapana, tokeni hapa sasa. Mimi leo mimi huyu.
Bana.
Mbona umeleta watu hapa?
Hapana, ngoja.
Tafadhali.
Hapana, sasa
Auntie, auntie, auntie.
Kwa nini mmewaleta?
Wewe ulikuwa unajua
Hapana, watoke waende. Walinionyesha shosho.
Hapana, mimi ndo nachapa sichape ule mwenye amenini na wewe hapa.
Na wewe mko
Kuja utusaidie. Unatoroka.
Sitaki. Tokeni muende.
Tutulie.
Tulia, msikie sasa
Unatoroka kwa nini?
Tulia kidogo.
leo. Uliona shosho, nilikwambia shosho atatokea hapa.
Unatoroka.
Sasa ukinichapa tena atatokea hapa.
Sasa mbona unamchapa? Unachapa mtumishi wa Mungu.
Tokeni muende.
Hiyo ni laana anti.
Hapana, tokeni muende.
Sasa wewe si uongee na mamako.
Sitaki kuwaona. Kwa nini umewaleta? Nilisema sitaki mtu kwa boma yangu.
Ni penye amekuja kama mtoto wake ampotee. Sasa mama, wasikie tu leo.
Ungewaambia watoke, mamu hayuko. Uningoje nirudi unielezee.
Nimewambia kusubiri, nimewambia wasubiri.
Tokeni muende, sitaki.
Leo tusikize, weka hiyo kitu chini.
Aki, aki anti, si utusikize.
Leo tusikize. Tusikize tu tafadhali.
Nawasikiza.
Na umenichapa.
Tafadhali.
Aki pole.
Hata kifo bana.
Aki pole.
Niliwaambia vizuri nikitoka usilete watu hapa.
Wewe kwa Ati pole.
Kwa nini umewaleta hawa?
Wewe pole pole nyumbani wakati.
Kwa niaba ya anti yangu poleni.
Sasa unaona? Ona. Ati
Anti.
Poleni.
niaba.
Wewe unasema kwa
Poleni.
Ati niaba.
niaba. Tuambie tafadhali, uliona shosho?
Poleni tusikie.
Wewe niliwaambia tu
Uliona shosho ametokea hapa? Huyo shosho ni nani?
Nyamaza. Aki nyamaza tusikie.
Huyo shosho ni nani?
Niliona shosho akitokea, lakini huyo shosho ni mtu mwenye alikufa kitambo sana.
Na ni kwa nini anafuata? Unajua tuambie ni nini inahusikana nao na huyu?
Ati usipige leo tena.
Aki anti nisaidie tu nipate leo mtoto wangu.
Mimi nilikwambia usiniletee wahubiri hapa wakuje kunionyesha shosho tena,
Nimedungwa.
Aki hakuna
wanionyesha madimoni yenye hakuna.
Hata kuna madini.
madimoni, si uliona? Anti uliona?
Shosho alikufa miaka mingi. Shosho alikufa miaka mingi.
Eh. Lakini si alichukua mtoto wangu.
Kwa nini umewaleta?
Mimi sikumleta.
Sasa sisi tunataka kujua ni nini huyo shosho bwana amechukua baba ya huyu, mama ya huyu, kila mtu.
Wewe nilikuwa tu nyumbani, sasa tungekuwa tushaenda.
Na wewe unasema wewe hata si ati wewe ni familia yao
Shosho yani unanikataa.
Sasa ushaona amepigwa tu.
kabisa. Wewe ni wa huko mbali.
Mimi ni wa mbali kabisa, hata sijui.
Chukua safari tuende.
Yani ni shosho, yani ni mbali huyu hata simjui.
Tuende. Tutoroke.
Anti tena leo unijui.
Hapana, toka na wahubiri wako wa uongo wanakuja kunionyesha shosho mtu mwenye alikufa.
Anti mimi sina mama, sina baba, nyinyi ndio familia alafu mnanikataa.
Tokeni muende.
Anti unanikataa.
Sikutaki.
Unanikataa.
Patana na wahubiri wako muende wa uongo.
Aki Mungu tu anakuona anti.
Anti tunakuambia ongea tu na mama.
Huyu mimi nilikwambia usiniletee watu hapa.
Ongea na mamako.
Hawa watu sio wazuri. Wanakuja kusema shosho shosho shosho.
Si wazuri wapi? Tungekuwa watu wabaya tungekuwa
Hata nilikwambia.
Hawa watu ni wa mapepo. Bana bebene madimoni bashore bazie.
Hapa. Uwi. Hey.
Siwataki.
Madimoni gani?
Nyinyi ni watu wa madimoni kabisa, ndio wameniletea hapa na wewe nilikukataza.
Aki anti tu mimi ukinisaidia tu nipate mtoto wangu.
Sasa huyu ni madimoni wapi na huyu umekuwa naye hapa?
Mimi tu nitaenda.
Mumeungana, mshaungana, mko kimoja, tokeni muende.
Mimi nitaenda.
Hapana.
Anti mimi nitaenda.
Nilikwambia aje nikitoka?
Watu wasikuje hapa.
Nilikwambia uniletee wageni. Kwa nini umeniletea hawa watu wa mapepo?
Anti tusikize tu.
Sasa amekuja akaanza kunibeg.
Mimi
Sasa ningefanya?
Ungewaambia tokeni, hata ungenipigia simu nirudi nijue ni wakina nani.
Nimetaka kupikia wakachukua simu.
Hapana, tokeni muende.
Ningefanya aje?
Aki anti.
Ah, anti
Tokeni.
Wewe ulichukua simu.
tusikize tu mara.
Wewe ulichukua simu.
Si ndio sasa?
Ila wakati nilitaka kuwakata kumbe hamkusikia.
Aki,
Anti
Tokeni muende.
leo
lakini si tena uliona huyo
Anti sikiza.
usitupie.
shosho.
Tusikize tu.
Aki.
Hapana, sitaki tena kuona.
Mimi nataka usikize juu ya huyu.
Sikuwa tu na roho ya uchungu.
Sikuwa tu na utu, umekaa na huyu. Wewe ndio unajua huyu msichana.
Eh, ninamjua.
Muamini venye umemwamini kabla sisi.
Niliwaambia.
Unaona?
Wewe usema mimi hapa.
So umeongea na mama yako.
Muchukue watu muende. Sitaki uniongeleshe.
Sombe mama yako.
Wewe ndio unafanya tukukule na wewe.
Ambia hawa watu wako waende juu ni wewe umewakaribisha.
Sasa mnataka nifanye nini?
Sasa wewe
Sasa itabidi
Siwataki.
Huyu shosho ataniua.
nimeenda juu amekataa.
hapana.
Anti unataka hata mimi nikufe nifuate wazazi wangu.
Na wewe pia enda. Sikutaki hapa kwa boma yangu.
Sasa unataka nikufe?
Tokeni muende, mtuache na msichana wangu.
Niende wapi anti?
Anti, sikiza tu vizuri. Wewe uliona oshosho.
Aki anti wewe. Aki anti unifanyii vizuri.
Oshosho ni nini imefanya? Unajua wewe unaweza jua wewe ndio
Huyu hata
Anifanyii
mkubwa.
tumuongeleshe huyu tumuongeleshe nini
vizuri.
Anti wewe ndio mkubwa.
asikii.
Na wewe ndio
Anifanyii vizuri.
Ako na roho ngumu.
tunajua saa hii. Wewe ndio unafaa unatupanga.
Shonu kana huyu ako na roho ngumu kama mawe.
Tujue venye tutarudisha.
Asikii kitu tunamwambia.
Tunamwambia.
Unifanyii vizuri.
Siwataki kabisa. Siwataki, enda na watu wako, sitaki.
Haunifanyii vizuri. Hii machozi yangu.
Tuache na msichana wangu hapa. Eh?
Anti, machozi yangu. Hii machozi yangu inaanguka hapa kwako.
Na wewe hapa wakienda,
Sasa kumwambia anajua hiyo madimoni.
niko na wewe, nilikwambia usikaribisha watu kwa boma yangu kama si yuko.
Sasa nyinyi mkiniacha.
Bwana yeye anasema madimoni.
Mbona
Hii machozi ya anti inamwagika hapo kwako, unakataa kunisaidia nipate
Atuone hata kama tuko na Biblia hapa.
Kama sijakasirika sana muwe
mtoto wangu.
Kusikia
mmeenda.
Anti.
Ambia
Haki anti.
Please, itabidi muende.
ona anti tuko na Biblia, Biblia.
Hapana. Nyinyi ni watu wa mashetani.
Kama hii Biblia inasema ukweli, muombe
Mbona kuna roho ngumu?
Hapana, hapana. Nyinyi nawajua ni watu wa mashetani.
ule mtoto arudi.
Anti ndio nakuambia. Sisi si wa mashetani. Unajua last time ulisema sisi ni wa mashetani.
Eh.
Shosho akatokea hapa.
Tukaomba hapa mpaka ukaona shosho.
Saa hii tufanyeni hivi. Si wewe unaomba.
Tuombe.
Si mimi naomba.
Tunaombanga.
Sisi wote tunaomba.
Eh.
Tuombe.
Tuombe saa hii. Pale huyo shosho wako atokelezee.
Tuombe. Atoke.
Amen.
Atokeleze tu.
Atokelezee saa hii.
Atoke tu na mtoto wangu.
Atokeleze Atokeleze.
Atokelezee saa hii.
Atokeleze.
Nakwambia.
Tuombe.
Tuombe leo, nataka tunaomba hapa.
Tuombe na nguvu.
Tuombe huyo shosho. Mimi leo lazima shosho atokee hapa.
Woi, mnataka tena shosho atokee?
Atatoka.
Ile siku mlinionyesha shosho sikulala.
Haki anti, tusikize.
Woi, sitaki kuona shosho. Sitaki hizo maroho.
Lazima leo, lazima.
Atatokea tu anti.
Woi, woi, hapana. Sitaki kuona shosho. Sitaki kuona maroho zilienda kitambo.
Anti, hutaki mtoto wangu arudi. Anti, kama hutaki kuona shosho, si wache tuombe mtoto arudi.
Sitaki. Shosho alitokea nilimuona. Woi, sitaki,
Wacha tuombe mtoto arudi.
Mtoto arudi.
sitaki, sitaki,
Wacha tuombe.
Wacha mtoto wangu aende na huyo shosho
nimekataa.
Tuombe, wewe si unajua
yake.
Hapana.
kuomba.
Oi, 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 sitaki hizo
Eh.
Tuombe, tunataka kuomba saa hii.
maroho mbaya zilienda kitambo.
Tunaomba kwa hii boma saa hii.
Hapana. Oi, shosho sitaki kumuona.
Pale huo shosho yuko atokee kwa hii boma.
Tunaomba.
Hapana, sitaki.
Tunaweka Tunaomba. Anti, omba, wacha kuwa na uoga. Omba mpaka Omba.
Sitaomba. Sitaki kumwona shosho zilienda kitambo.
Omba, omba, Tunaomba.
Sitaki.
Huyo shosho pale yako.
Shosho aende.
Tunavunja hiyo maroho. Tunavunja hiyo maroho. Tunavunja hiyo maroho. Tunavunja hiyo maroho. Shosho atokee mahali hii.
Ile siku sikulala.
Shosho lazima.
Tena saa hii nataka
Pale huko shosho atokee.
Hapana.
Huyo shosho atokee. Huyo shosho atokee. Huyo mtoto lazima tuchukue. Huyo mtoto lazima tuchukue. Huyo mshosho lazima. Mama omba, wacha kuwa na uoga, omba. Omba mama, omba. Omba kabisa mama, omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Shosho lazima aonekane. Shosho lazima aonekane. Shosho lazima aonekane.
Unasikia maombi.
Shosho pale huko leo tunakuvunja vunja. Tunakurudisha mahali hii. Tunakurudisha mahali hii shosho. Tunakurudisha hapa. Turudishe mtoto wa wenyewe. Tunakurudisha. Tunakurudisha. Tunakuvuta. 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 Tunakuvuta mpaka uonekane hapa shosho. Tunakuvuta. Tunakuvuta. Tunakuvuta we shosho. Tunakuvuta, lazima tutavuta. Tunakuvuta katika jina. Ndio ule. Shindwe shosho. Shindwe shosho katika jina la Yesu. Shindwe shosho.
Nikiambiwa miaka mingi shosho ni mtu mbaya sana. Shosho. Miaka mingi. Huyu alikuwa ananiambia shosho shosho hata na mchapa sikuwa nataka kusikia maneno ya shosho.
Shindwe shosho. Umesema umesikia sauti ya shosho.
Nimesikia story ya shosho sana.
Sasa Sasa unaamini ako na mtoto.
Shosho hakuwa mtu
Ndio ule ako na mtoto. Shosho shindwe katika jina la Yesu. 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 Ulikuwa unasikia story yake.
Nilikuwa nasikia story ya shosho.
Ulikuwa unasikia story ya shosho. Alikuwa mtu mzuri.
Sio kabisa.
Umesema ulikuwa unasikia.
Nilikuwa nimeishi nikisikia ndio nilichapa huyo alikuwa ananiuliza.
Sasa unaona. Sasa hii hautamchapa. Ndio ule shosho. Shindwe shosho katika jina la Yesu.
Sio mtu mzuri
Shosho shindwe katika jina la Yesu. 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 Shindwe shosho katika jina la Yesu. Shindwe katika jina. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe.
Mtoto wangu. Mtoto.
Anti.
Niliwaambia akiwa shosho anachukuanga mtoto.
Shosho sio mtu mzuri.
Anti umeona?
Nimeishi nikikwambia. Shosho sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri. Shosho alikufa miaka za kitambo. Nimeishi ukiniambia nikikuchapa usikii mtoto wangu. Shosho sio mtu mzuri kabisa. Alikufa miaka za kitambo. Huyu sio mtu mzuri. Ndio ulikuwa unaniambia stori zake na kuchapa. Shosho alikufa miaka za kitambo.
Unasema wewe shosho ulisikia story yake.
Shosho nimeishi nikisikia stori zake nikiwa mdogo sana. Sio mtu mzuri. Na nimeishi nikimchapa nikimkataza juu ya shosho asikii.
Shosho. Sasa itafanya namna gani?
Mtu mzuri.
Hii sasa itafanya.